Mmetusaidia sote, kwa maana yeye ni kiongozi ambaye anaweza kushikanisha sisi wote. Si mnatuona hapa sote leo? Jamani, nawaomba kwa huruma, huyu mama mumrudishe. Mtamrudisha? Hebu nione hivi mapenzi ya Mama Mbeyu hivi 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 hivi.
Leo tumekuja kusimama na nani? Mama G. Huyu mama huko bunge yeye ni senior, sisi kwake ni watoto. Ametuonyesha mengi, ameingia ofisi nyingi. Hii mattress si pesa ya ngafu, hii ni bidii yake, si ndio? Kwa hivyo naomba hivi, nasema mkono wa mama tatu iko wapi? Tatu. Vijana mko wapi?
Huyu Mheshimiwa Mbeyu mwanzo nimeona mmesema nyinyi mnampenda, sio? Na mnampatia 3 terms, sio? Mimi na Mheshimiwa Mbeyu tumeanza kuingia bunge pamoja, nilikuwa women rep, kisha nikaenda nikapigana na wanaume, nikaangusha wanaume wanne, mimi nikakuwa MP Lamu East. Sasa nataka na huyu Mheshimiwa Mbeyu kama anataka hichi kiti chake cha 3 term, sijui ni governor au ni women rep, Anataka governor au naona watu ni wengi, nafikiri kama wanapigania governor. Sasa kama anataka yake ya tatu ya women rep mumpatie. Mtampatia? Hebu nione mikono ya Mheshimiwa Mbeyu. Huyu mnaambiwa, huyu Mheshimiwa Mbeyu, nyinyi wenyewe mnajua Mheshimiwa Mbeyu akiwa pale bunge anatingisha bunge. Si tuko pale pamoja mimi na yeye kutoka 12 parliament na hii 13 parliament. Bunge linatingishika akizungumza. Hamjamsikia? Mnamsikia mheshimiwa akizungumza au hamumsikii? Bunge linatingisika, litingisiki? Na anatingisha bunge kwa sababu yenu. Mheshimiwa anawatetea vilivyo. Kila mtu akimuona anamwita Kilifi, Kilifi, kwa sababu saa yote yeye, mimi watu wangu wa Kilifi, ngafu sijui haijakuwa tayari, mimi nataka sijui barabara, mimi nataka hivi, nataka hivi.
Nimefika hapa leo kwa ajili ya haya maendeleo mazuri ambayo Mheshimiwa Mbeyu anafanya. Wewe Mheshimiwa Mbeyu huachi kunishangaza bwana. Haya matenti yote leo yanabaki hapa hapa, yaani ni ya hapa Kaloleni.
Haya ni ya mkutano yote ya Women Rep.
Haya ni matenti ya mkutano ya Women Rep. Haya ni maendeleo makubwa jamani, na nimeona hawa watu wako wanakupenda sana. Nyinyi ndio mlimpatia kura huyu mama, nyinyi ndio mlimchagua, na mimi naomba tena mumchague tena, mumpatie kipindi cha tatu, ama namna gani? Si mnamkuza polepole, si mnamkuza polepole ili ikifika ni 2030 ngapi? 32 anakuja kuwa nani? Ama amesema 2032 anakuja kuwa governor, si ndio hivyo? Lakini tukuze viongozi wetu wa kike, viongozi wetu wanawake tuwakuze kina mama, na tusomeshe watoto, tunaposomesha wa kiume tusomeshe na watoto wa kike. Vile vile nataka kumpongeza kwa yale maendeleo yote ambayo ameendelea kufanya kwa hii kaunti ya Kilifi.
Kina mama, nyinyi mmemzaa Mbeyu, si ni kweli? Si ameleta maendeleo? Ameleta hajaleta? Tuwangapi tunasema tatu? Nionyeshe 3 term, 3 term, 3 term. Huyu mama ametulea sana ndani ya bunge, na mimi nawaomba mumlee hapa, wasije vidudu watu hapa wakaja kuwakorofisha akili. Tumeelewana? Huyu mama G akitoka hapa ataenda gavana baadaye. Nasikia sasa hii ni deputy governor wa nani? Assistant governor wa Mung'aro. Lakini baada ya Mung'aro tunaweka mama nani? Mama G, si ndio?
Huyu Mbeyu nilimpata pale bungeni. Mimi ndio kipindi changu cha kwanza, lakini Mbeyu alikuwa anapiga kipindi cha pili, na amenionyesha njia zote za bunge, amenionyesha vichochoro vyote vya bunge, na huyu ni mama wa maana sana. Na kwa bahati nzuri mimi ninakaa kamati moja na yeye, kamati ya mazingira. Hata juzi nilimtembelea kwa siku ya mikoko, na huyu mama kila akizungumza anazungumzia kuhusu Kilifi. Muliona wakati wa Shakahola Mama Mbeyu alisimama kidete, na mambo mengi sana ambayo ni ya hapa Kilifi yanamuhusu mwanamke na kijana wa Kilifi, Mama Mbeyu amesimama kidete. Mimi ndugu zangu nawaambia, kuliko hisani kuna rudi hisani. Nimeona maendeleo mengi ambayo Mheshimiwa Gertrude Mbeyu amewaletea hapa Kilifi, si ndio? Jamani, mnyonge mnyonge, lakini haki yake umpe.
Mrudisheni Mama Mbeyu awamalizie hii kazi. Na munaona ana mipango mizuri kule mbele siku za usoni. Huyu Mama Mbeyu kwa nini hata gavana hawezi kuwa huyu? Eh? Sasa hivi tunajua kijana Mung'aro anachapa kazi, lakini Mung'aro ndugu yangu ukimaliza patia kijiti huyu mama bwana. Eh? Na unajua sisi Kwale tumeshajikomboa. Kwale sisi tuna gavana mwanamke. Sasa nyinyi watu wa Kilifi na nyinyi 2032 tuonyesheni mfano mzuri. Si ndio?
Mbeyu anafaa ama hafai? Mumeona zile zawadi zenye ambazo amewaletea nyinyi kina mama. Mimi hata niko na wivu kwa sababu kule Malindi hajaniletea mama wangu zawadi nyingi hivi. Ah, kina mama hai. Kina mama hai. Watu wa Mwanawinga nyinyi mtaniambia siri ni nini? Kwa nini Mbeyu amewapenda nyinyi zaidi kuliko sisi kule Malindi? Kwa nini hivyo? Ni mama wenu nyinyi. Anafanya kazi nzuri. Kwa hivyo hamtamwangusha. Sisi kule Malindi hakuna mtu ambaye atamtatiza Mbeyu. Labda mimi Amina niwe siko. Lakini Mama G, nataka nikuhakikishie, kama mtu atakwenda kupiga kura ya Amina Mnyazi, ya Mbeyu Mwanyanje naye pia haitakosekana. Lazima ziweze kuambatana hizo kura mbili. Tunataka wamama strong kama wewe. Tunataka wamama ambao wakisema no ni no. Tunataka wamama wenye ambao wakisema yes ni yes. Na tunahitaji wanawake nguvu pale katika bunge, na mimi sijaona mwingine isipokuwa wewe dadangu Mheshimiwa Gertrude Mbeyu.